Kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayastanbiunak ahaqqun hu qul i wa rabbi innahu lahaq wama antum bimu'jizin. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na mjumbe wake Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na anazungumza kwa mnasaba kwamba makafiri wa Maka katika mambo ambayo hawakuwa wakiamini, kuambiwa kutakuja siku baada ya viumbe wote kufa wafufuliwe tena, na kwa maana hiyo walipwe kwa mujibu wa amali walizokuwa wakizifanya katika dunia. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya masuala mengi ya washirikina kuhusiana na ujio wa Kiyama, Allah Tabaraka wa Taala anamteremshia aya hii ya 53, anamwambia wayastambiunaka, wanakutaka habari. Makafiri wanakutaka wajue, wanataka uwape uhakika kuhusiana na suala zima la Kiyama. Ahaqun huwa, Kiyama ni kweli? Umekuwa ukiwazungumza kuhusu Kiyama na wao mara kwa mara wamekuwa wanapinga kuhusu kufufuliwa, lakini wanarudi kukuuliza na kukuuliza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anataka ampe jawabu mtume wake ili awajibu mushrikul arabi waliokuwa hawakuamini kwamba kuna siku watafufuliwa na waweze kulipwa kwa mujibu wa yale walioyafanya katika dunia. Anasema wayastambiunaka ahaqun huwa, ai wayastakhbirunaka, wanakutaka wajue, wanakutaka wafahamu, wanataka wapate uhakika ya Muhammad, ewe Muhammad. Fayakuluna, wanasema ahaqu ma wa'adtana bihi, ni kweli kile ambacho umekuwa ukituahidi. Hili ni suala lao. Minal adhabi, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuleta adhabu kwa watakao kwenda kinyume na amri zake, walbaathi, na suala zima la kufufuliwa. Hili ni suala wanalokuuliza washirikina. Suala hili lina ukweli? Wanataka kujua hilo. Sasa Allah anamuamrisha mtume wake kwa kumwambia kul, sema Muhammad, kwa maana ya naam. Hili suala la kiyama, suala la kufufuliwa na kulipwa kila mmoja wetu kwa mujibu wa yale aliyoyatenda katika uhai wake wa dunia, hili ni suala la haki kabisa. Qul wambie naam, wa rabbi, sema naapa na Mola wangu aliyonituma kwenu, innahu la haqqun, suala la kiyama na yaliyoshikamana na kiyama ni masala ya kweli yasiyokuwa na shaka. Ay qul na'am wallahi innahu kainun la shakka fihi. Suala la kufufuliwa ni suala la uhakika, ni suala lisilokuwa na shaka.
Kwa hivyo kama kuna mtu ana wasiwasi, kama kuna mtu ana mashaka, aondoe mashaka. Jawabu limekuja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya uhakika na ukweli wa kufufuliwa viumbe, na kwa maana hiyo ima watakapofufuliwa waende katika radhi za Mwenyezi Mungu kwa maana ya pepo, au waende katika ghadhabu za Mwenyezi Mungu kwa maana ya moto. Katika Suratu Naziati liko suala kama hili. Allah Subhanahu wa Ta'ala anayanukuu maneno ya washirikina, anasema akizungumza na mtume wake, yasalunaka, wanakuuliza makafiri, ani saati, kuhusu kiyama ambacho wewe umekuwa ukiwapa habari zake. Kuna kiyama, kuna kufufuliwa, kuna moto. Wanakuuliza ayana mursaha, hichi kiyama lini kitatia nanga? Lini kiyama kitafika? Siku zote tumekuwa tukipata kauli kesho kiyama, kesho kiyama, lakini uhakika wake hasa ni lini? Yasalunaka ani saati ayana mursaha. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, fima anta, wapi na wapi wewe Muhammadi, min dhikraha, uweze kukielezea kiyama kwamba kitakuja kwa uhakika tarehe fulani, mwaka fulani, wakati fulani. Wapi na wapi? Hiyo ni ilmu lghaibi, na ilmu hiyo amejifadhilisha mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Hakumpa kiumbe wake yoyote kuweza kuwa na uhakika wa kukijua kiyama lini kitakuja. Fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha, ilmu hiyo mwisho wake ni kwa Allah, yeye ndiyo anayejua kiyama kitakuja lini. Innama, hakika si vingine, kazi uliotumwa wewe Muhammad, anta mundhiru, wewe umetumwa kukhofisha, uwahofishe man yakhshaha, wale wanaokiogopa kiyama kutokana na maelezo yanayokuja kuhusiana na kiyama. Innama anta mundhiru man yakhshaha, anasema Allah katika mambo yatakayojitokeza siku hiyo, kaannahum yauma yaraunaha, kama kwamba siku watakaouona uhakika wa kiyama, lam yalbathu, watajiaminisha kwamba hawakukaa katika dunia illa ashiyatan au duhaha, isipokuwa walikaa ashiyatan, jioni moja, au duhaha, au walikaa asubuhi yake. Kwa hivyo kiyama kipo, Waislamu. Maneno haya mnasaba wake yanateremshwa kwa ajili ya washirikina. Waumini wote wanaamini kiyama kipo, na kama kuna bado kuna watu wana wasiwasi kidogo, Allah anarudi kupitia majawabu ya washirikina, na wao waumini waweze kustakiri katika imani kwamba kiyama kinakuja. Na kuamini kiyama kinakuja maana yake ni kufanya maandalizi ya uhakika kwa ajili ya hiyo siku inayoitwa siku ya kiyama. Qul, sema Muhammad, kuhusiana na suala la washirikina, kuhusiana na kiyama ni suala la haki na la kweli. Naam, innahu la haqqun, kiyama ni jambo la uhakika, ni jambo la kweli.
Wama antum bimuujizina, Allah anasema na nyinyi hamkuwa wenye kuweza kushinda muweze kusalimika na kiyama, kwamba musiwe miongoni mwa watakaofikwa na siku ya kiyama, hilo halitatokea. Wama antum, na hamkuwa nyinyi bimuujizina, wenye kushinda, ailastum bimuujizina Allaha, hamuwezi nyinyi kumshinda Allah, biharabin, kwa kukimbia, hamuwezi kukimbia, au imtinain, au kujizuia, haiwezekani kuadhibiwa sisi, hilo haliwezekani pia. Au imtinain min aladhabi, bal antum, bali nyinyi, fi qabdatihi, mutaingia katika kabdhi ya Mwenyezi Mungu, wa sultanihi, na mtakuwa katika utawala wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja ajue hilo kwamba hatokuwa na mipango wala uwezo wa kumkimbia Allah subhana wala kuikimbia adhabu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Katika suratu Yasini Allah anatuambia fa idha nufikha fi suri, anasema hivyo kwamba pakipulizwa katika paragumu watu wote watarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kila mmoja awe na uhakika safari hii ipo, inataka maandalizi ya kutosha. Tayib, walau anna likulli nafsin, Allah tabaraka wa taala anasema uzito wa siku ya Kiyama, walau anna likulli nafsin, lau ingelikuwa inamiliki kila nafsi, lau kila mtu angelikuwa anamiliki, kwa maana ya nafsin dhalamat, iliyofanya maasi, iliyofanya ushirikina, iliyoishi na ukafiri, ikawa nafsi hiyo inamiliki ma fil ardhi, vote vilivomo katika ardhi vikawa ni milki yake. Alafu kwa uzito wa siku ya Kiyama, laftadat bihi, iyo nafsi ikaamua kujikomboa mbele za Allah ili iweze kusalimika na adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa kutoa vyote vilivyomo katika dunia ambavyo kwa kukadiria vingelikuwa milki yake. Allah anasema hapatakubaliwa fidia hiyo, bali aliyokwenda kinyume na amri za Allah malipo yake ni kwenda motoni. Siku ya Kiyama hakutakuwa na kesi ambayo itakuwa inahusika na fidia, bali aliyemuasi Allah subhanahu wa ta'ala ni kwenda katika adhabu za Allah, na aliyotekeleza amri za Allah ni kwenda katika neema za Allah. Hivyo ndivyo anavyosema subhana, walau anna likulli nafsin dhalamat, lau ingelikuwa inamiliki kila nafsi iliyoishi na ukafiri, ma fil ardhi, vote vilivyomo katika ardhi, madhahabu, maalimasi, maadini aina mbalimbali, ikamiliki ardhi yenyewe, mabahari, mamilima na kadhalika. Nafsi hii lakini imeishi na dhulma katika ardhi. Ai lau anna likulli nafsin kafira, lau kila nafsi iliyokufuru, ma fi dunya jamia, ikawa inamiliki vote vilivyomo katika dunia, min khazainiha, katika hazina za dunia, wa amwaliha, akawa inamiliki mali zote za dunia, wa manafiiha, Ikawa inamiliki manfaa yote ya dunia katiba, laftadati bihi, alafu nafsi hiyo ikaja kwa Allah, ikaja kujikomboa iokoke na adhabu ya moto kwa kutoa vitu vyote hivyo ambavyo ingelikuwa inavimiliki. Aila dafaatuhu fidyatan laha min adhabillah walakin haihata an yukubala, lakini hilo ni suala la mbali kabisa kukubaliwa, kama qala taala, kama alivyosema tena Allah katika aya iliyomo katika suratu Ali Imran, anasema falan yukubala min ahadihim, hapatakubaliwa kwa mmoja wao yoyote katika makafiri. Mil'ul ardhi dhahaban, akatoa mali inayojaa kutoka ardhini mpaka kufika mbinguni, tena mali yenyewe dhahabu tupu. Wala wiftada bihi, hata kama atajikomboa na mali hiyo, Mungu hatochukua dhahabu, kwa sababu Mungu hana shida ya mali. Mungu anataka kuona twaa kutoka kwa waliowaumba. Suala la mali, yeye ndiyo mmiliki wa mali, kwa hivyo hana shida ya kumtoza mtu fidia, kwa sababu yeye si muhitaji wa mali. Yeye Allah anachotaka kukiona kutoka kwetu ni twaa na unyenyekevu wetu kwake, kutekeleza amri zake, kuyaepuka makatazo yake, lakini si yeye Mungu anataka mali kutoka kwetu.